Tumemwelezea, tulieleza watu wawili, aliyesahau na aliokuwa na shaka. Mtu wa nne asema wadhif muwafiqan li sunnatin adal, yani engezea katika hawa tulioelezea mtu ambaye kwamba aliwahi kuacha sunna kwa ajili ya sunna, yani yeye ililomchelewesha ni alijishughulisha na sunna na ilikuwa hataki ashughulike na sunna, au la, si kwa hatakiwi, atakiwa, lakini ile sunna ndio imemchelewesha yeye. Kwa mfano, yani sisi twaelewa kuwa ni sunna katika swala, unapofunga swala uanze na dua ulistiftah, na tukawahi kuzungumzia kwamba maamuma ni aina mbili. Kuna maamuma anaitwa muwafiq, kuna na maamuma anaitwa masbuq. Muwafiq ni yule ambaye kwamba amekuta pamoja na imamu kisimamo ambacho kwamba anaweza kusoma suratul Fatiha bikamaliha, sura ya Fatiha akaweza kuisoma Fatiha yote, huyo aitwa muwafiq. Masbuq ni yule alokuja akamkuta imamu katika kisimamo ambacho kwamba hana uhakika aweza kusoma Fatiha au hawezi. Hawa wawili watafautiana. Masbuku kawaida akija kuswali hatakiwi ajishughulishe na jambo lolote baada ya kufunga swala ila kusoma Fatiha, lakini kwa kuwa yeye amezoea kila akija asoma dua, kila akifunga swala yosoma dua al-istiftah, na haelewi. Baadhi yetu hatuelewi kwamba mimi ninapofika, je, mimi ni muwafika au mimi ni masbuq? Na mtu anaweza kuwa muwafiq katika kila rakaa na anaweza kuwa masbuq katika kila rakaa. Masbuq hatakiwi kujishughulisha na dua al-istiftahi, ilitakiwalo yeye akifunga swala asome Fatiha, na pale itakapofika wakati amefika na imamu akarukuu, ata stop na ile Fatiha amfuate imamu. Lakini muwafiq sasa, muwafiq tukasema ni yule mtu ambaye kwamba alokuja akapata katika kisimamo cha imamu zamanan yasau ma'ahu qira'atul Fatiha, inamtosha kusoma Fatiha. Kwa mfano nyinyi mlioko hapa, mimi nikifunga swala na nyinyi mtafunga swala, ni sunna mimi nisome dua al-istiftah na nyinyi ni sunna msome dua al-istiftah. Kwa bahati mimi nimesoma dua al-istiftah nikamaliza, nikasoma suratul Fatiha nikarukuu. Wewe umesoma dua al-istiftah uko kwenye Fatiha, mimi nimerukuu, ufanye nini? Kama ilikuwa wewe ni masbuk, nikakwambia katisha Fatiha ufanye nini? Unifuate mimi. Lakini la, wewe ni muwafiq, ulianza swala na mimi. Muwafiq si mtu aloanza na swala na wewe. Muwafiq ni mtu alopata nafasi na wewe kiasi cha kuweza kusoma Fatiha kamili. Na hii huwezi kujua ila ikiwa ni swala ni ya kusoma kwa waziwazi, ukajua huyu anasoma sura ndefu, au ni swala ya siri, huyu ndio anaanza kuinuka, ukajua time iko. Sasa wewe umesoma dua al-istiftah, umeingia kwenye Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Imamu huyo, Allahu akbar. Je, nikatize Fatiha nimfuate imamu? La, usimfuate imamu, maliza. Na umepewa nafasi mpaka nguzo ngapi? Tatu. Maana nguzo tatu ina maana umalize Fatiha na urukuu kabla imamu hajatoka kwenye sijida ya ngapi? Ya pili. Ndio nikamwambia shikeni sana, ni sijida ya pili. Sijui Udu umefahamu vizuri? Waweza kumfahamisha mtu nawe? Haya, kama Udu amefahamu na wengine amefahamu. Nirudie tena. Wewe umekuja, mimi na wewe tuna swali, mimi ni imamu, wewe ni maamuma. Bila shaka tukifunga swala Allahu akbar, yusannu lilimami wa lilmaamumi Walilmunfaridi an yaqra dua al-istiftah. Dua al-istiftah ni dua ya kufungulia swala, ziko aina tofauti tofauti. Sisi tulioizoea ni Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Hii ni moja katika dua al-istiftah. Kuna na nyingine, subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha illa ghairuka, mpaka mwisho wake. Lakini sisi tumeizoea hii ya kwanza, tosheka. Zote hadithi ni sahihi na haikupokewa kwamba mtume alizikusanya zote. Alikisoma hini mara nyingine akisoma. Sasa na wewe ukasoma, tukimaliza mimi nikasoma Fatiha na wewe ukasoma Fatiha, mimi kwa bahati nikamaliza Fatiha. Unajua Fatiha, mimi nikamaliza Fatiha nikasoma na sura nikarukuu, Allahu akbar. Wewe bado uko kwenye Fatiha, umefika pengine iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Na mimi nimewahi kukwambia kwamba imamu tumfuate, akirukuu na sisi tufanye nini? Sasa lakini wewe hujamaliza Fatiha, utarukuu vipi? Kama ulikuwa wasoma sura nyingine, mathalan bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas, imamu Allahu akbar. Tosheka na hiyo qul a'udhu birabbin nas yakutoshe wewe, mingine si yako, rukuu. Lakini kwenye Fatiha tutakwambia wewe kama ni muwafik, ulianza na imamu, endelea usome hiyo suratul Fatiha mpaka umalize, lakini hakikisha imamu utarukuu kabla imamu hajatoka kwenye sijida ya ngapi? Ina maana ukiendelea kusoma Fatiha mpaka imamu akatoka kwenye sijida ya pili, basi husirukuu. Rakaa imefanya nini? Imekupita, msubiri pale pale. Ye imamu rakaa pili, wewe itakuwa yako ni rakaa ya kwanza. Lakini ikiwa wewe ni masbuku, ni mtu umekuja hujui imamu atarukuu saa ngapi, ukasoma suratul Fatiha, ukifunga swala, manake ukija ni masbuku, usitie mbwembwe kwenye swala, usishughulishe na sunna. Yatakiwa Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi, waachie wengine, Allahu akbar kabira, waachie wengine. Almasbuku la yashtaghilu illa bilwajibi, na wajibu ni qira'atul Fatiha. Allahu akbar kabira, dua al-istiftahi, a'udhu billahi ni sunna. Lau ukajishughulisha na sunna, hufai kurukuu mpaka ukamilishe katika suratul Fatiha kiasi uliojishughulisha katika zile sunna. Tumefahamu? Tumefahamu? Nilielezea mimi masala ya muwafiki na masbuku, lakini haya inshallah tutayarekodia ikiwa watu wa ihsani watatukubalia kuja kutusaidia. Maana yake sisi tuna upungufu wa makamera, chati tuombe msaada kwa wao, na wao wana kaida kamera zao hazitolewi kwenda mahala mpaka kwa mambo yao. Kwa hiyo tutaifanya ini masbuku inshallah kama tulivyofanya, watu waone haswa hukumu ya muwafiki ni upi na hukumu ya masbuku ni ipi, kwa video tuionyesha haswa mtu ajue yeye atakiwa afanye vipi. Lakini wewe toshekana hili, manake tukienda sana hapa. Naam, ehe, tumemaliza huyo. Mtu wa tano, waman lisaktati intidharihi hasal. Katika swala kuna kitu chaitwa saktatu swala, vinyamazo ndani ya swala. Ndani ya swala kuna sehemu yatakiwa unyamaze kwanza, nazo ni sehemu ngapi hizi? Ni ngapi hizi? Sita. Ya kwanza baina takbiratul ihram wa dua al-istiftah, yani Allahu akbar, nyamaza kidogo, sio Allahu akbar Allahu akbar kabira. Saktatul ula, Allahu akbar biqadri tanafusi, kwa kadri ya kuvuta pumzi tu, Allahu akbar Allahu akbar kabira walhamdulillah, mpaka umalize. Na baina dua al-istiftahi na a'udhu billahi wa ana minal muslimin, a'udhu billahi, wa ana minal muslimin, nyamaza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Na baina a'udhu billahi na bismillah, si a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, nyamaza. Ngapi hizo? Ja kwanza baina ya takbira Na dua alistiftah. Cha pili baina dua alistiftahi na nini? Kusomesha na uzeeni kazi. Cha kwanza, kinyamazo cha kwanza baina ya takbiratul ihrami, Allahu akbar, nyamaza. Kisha Allahu akbar kabira, hiyo ya kwanza. Ya pili baina Allahu akbar kabira na a'udhu billahi, mpaka ufika wa ana minal muslimin, nyamaza, kisha a'udhu billahi. Cha tatu baina a'udhu billahi na bismillahi, nyamaza. A'udhu billahi minash shaitani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, nyamaza. Cha ngapi hicho? Cha tatu. Cha nne baina ya walallalin na amin. Ukifika walallalin kuna sakta tutanafusi hapa, sio walallalin amin. Ehe. Na mashallah Zanzibar utasikia ule mama walallalin, watu watapiga kimya, kisha wote lakini hapa wewe hujamaliza walallalin, watu huko wameshaanza amin. Na mashallah maamuma huigiza imamu vile vile, imamu akisema walallalin, maamuma amin, akivuta walallalin, watu amin. Siku moja kulikuwa kuna imamu sijui alivuta bangi, alikiswalisha, akifika walallalin, bangi ndo zimemshika, walallalin, watu amin. Mbona ntamu hii? Akarudi tena walallalin, watu amin. Ya pili tamu zaidi. Akarudia ya tatu walallalin, kisha akazukia maamuma, haya semeni. Wataka maamuma waseme amin. Na mwingine alikuwa ni mzungu miskini, anza kusilimu, mesilimu, amekuwa msikitini swala ya magharibi, akasikia imamu amesoma vizuri, akafika walallalin, watu amin. Mzungu akaitia again. Amesikia tamu. Ambia hakuna again hapa, hiyo ni moja tu. Sasa tumefika cha ngapi? Cha nne ni baina walallalin amin, baina amin na sura nyingine cha ngapi? Yani ukifika walallalin amin, bismillahir rahman amin, yataka imamu anyamaze. Sawa ni swala ya siri, sawa ni swala, kama ni swala ya dhahiri ni ndio muhimu zaidi anyamaze, ili maamuma na wao wapate kufanya nini? Sasa imamu akawatia choo cha kike, ameswalisha magharibi, akifika walallalin amin, Allahu akbar. Si tusisome Fatiha? Wewe vipi wewe? Lakini usimwambie wewe vipi. Muache yeye ende, nyinyi fanyeni nini? Someni Fatiha muhimu. Imamu murukuu kabla imamu hajatoka kwenye sijida ya ngapi? Tumefika kinyamazo cha ngapi? Cha tano. Cha sita, baina ya sura na takbira ya kurukuu, yani min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Stop. Kisha ndio Allahu akbar, sio minal jinnati wan nas Allahu akbar, la. Lakini kwenye tarawehe ndio hizi hakuna kabisa. Hizi nyama sita ni kila swala, sawa ya faradhi, sawa ya nini, ya sunna. Lakini kwenye tarawehe hupati nyamoni, hasa hizi tarawehe za kul wallahu na alhakum takathur, hazina makini, hazina sunna ndani yake watu, manake kama wamelazimishwa wewe ukitoka kiuno kuuma. Ile inaitwa tarawih, yani swala ya kujistarehesha. Lakini jamaa upekwa mbio mbio na barabara ni hizi na mashimo mashimo. Ukitoka kiuno na wewe umekula kila aina, umefuturu na kila aina za kula. Sasa zile za kula zatangamana, panda shuka panda, ukitoka usikia Bukhari. Tumezifahamu hizi simamo zinyamazo zingapi? Sasa imamu atakiwa baada ya Fatiha anyamaze ili awape nafasi maamuma na wao wasome, hasa ikiwa ni swala ya alfajiri au swala ya Ijumaa au swala ya magharibi au swala ya Ishai. Hakunyamaza. Sasa wewe una hakika kwamba imamu Atanyamaza. Lakini maimamu wengi hawazijui hizi. Ndio kumuuliza imamu sakatatu sala ni ngapi? Hajui. Kwa sababu watu pengine mtu ataonekana hodari kusoma Qur'ani apewe kibla tu. Umeisoma swala? Bora zaidi tukimpata mtu ajua kusoma Qur'ani na aijua swala fiqihi, ni bora tumtangulize yeye. Ya ummul qaumu aqra'uhum likitabillah, katika baadhi ya riwaya afqahuhum. Sio kila mtu yalla bismillah yalla yalla yalla. Jukumu hili Mwenyezi Mungu atupe kila la.